Shukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo chanya na tumeweza kuvuka raundi awali na kwenda raundi inayofuata. Kikubwa kwamba michezo yote miwili ilikuwa ni michezo migumu na michezo ilikuwa ya ushindani kama nilivyosema mwanzo, na tumeona namna gani Somalia wameweza walivyobadilika, walivyokuwa miaka ya zamani na leo sio Somali wale. Kwa hiyo kikubwa kwamba tumeweza kuvuka, na kitu kigumu ambacho timu ilikuwa inapitia ni watu tulikuwa tumetoka holiday, tulikuwa kwenye likizo, watu walikuwa tayari washapumzisha miili. Kwa hiyo tumerudi kwenye kuanza na pre-season. Kwa hiyo umo umo kwenye hiyo pre-season inabidi mwalimu afundishe mbinu kwa sababu muda ni mchache. Kwa hiyo mwalimu alikuwa anaingiza kidogo fiziki kwa wachezaji, lakini pia na mbinu. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi kwa mwalimu kuweza kufanya kazi na wachezaji, na hata pia haikuwa rahisi kwa wachezaji kuweza kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anataka kwa asilimia 100, kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo, muda ulikuwa ni mchache. Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo chanya, na nadhani tutajipanga vizuri zaidi na ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja.
Hali yako iko vipi kwa sasa hivi?
Yeah, mimi naendelea vizuri.
Mwalimu amempa nafasi Aboutwalib Mshery baada ya kupata majeraha. Vipi performance yake siku ya leo akicheza dakika 90?
Yes, kwa ujumla kacheza vizuri, kafanya vizuri. Kwa hiyo na kikubwa ambacho tulikuwa tunakitarajia ni kuona kwa namna gani timu inafanya vizuri. Hicho ndio kikubwa. Na Mshery ni goalkeeper ambaye tayari yuko vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni nafasi tu ya yeye kucheza na kuipata kwenye mchezo. Kwa hiyo amepata nafasi na amecheza na tunaona timu imepata matokeo, na hicho ndio kikubwa.
Hatua inayofuata pengine mkakutana na Uganda, moto wake tunaufahamu vipi wewe kama mchezaji? Unalipi pia la maandalizi kuelekea katika michuano hiyo mingine ambayo inafuata?
Yeah, kama nilivyosema, tunakutana na Uganda. Uganda ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye hajui Uganda inapokutana na Tanzania ni mechi inakuwa ni mechi ya namna gani. Kwa hiyo tunafahamu mechi inapokuwa Tanzania na Uganda inakuwa ni mechi ngumu sana na ni mechi ambayo inakuwa ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo na kama nilivyosema, nadhani itakuwa ni wakati mzuri wa sisi kukutana na wao, kipindi ambacho watu tutakuwa tayari tuko kwenye timu zetu, tutakuwa tumepata pre-season ya kutosha na tutakuwa tunakutana kipindi ambacho tayari ligi imeanza. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri zaidi, tutakuwa tuko tayari kimwili na kiakili.
Shukrani sana.
Asante.